Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Penzi la msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu limeendelea kushamiri kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni kutokana na Zuchu kwa sasa hivi inavyosemekana ni mjamzito wa msanii Diamond Platnumz, japokuwa ujauzito huo unaonekana bado ni mchanga, yani hata akivaa nguo huwezi kufahamu kama Zuchu ana ujauzito, na swala hilo limeweza kuthibitika wazi baada tu ya Juma Lokole ambaye ni mtu wa karibu sana na mwanadada Zuchu kuweza kuthibitisha taarifa hizo katika kipindi chake cha Mashamsham alipokuwa akitangaza. Juma Lokole alifunguka wazi na kusema wazi kuwa Zuchu tayari ni mjamzito na ujauzito huo muhusika halisi ni msanii Diamond Platnumz, japokuwa Juma Lokole ameweza kumtahadharisha sana Zuchu kuwa awe makini na msanii Diamond Platnumz na huenda kama mimba sio ya kwake basi amtaarifu mapema, kwa sababu Mama Dangote atakapokuja kumtizama mtoto na kumkataa basi Diamond Platnumz hatakuwa na kipingamizi, kwani msanii Diamond ni mtu ambaye anamsikiliza sana mama yake kwenye swala zima la watoto. Lakini kubwa zaidi siku ya leo Diamond Platnumz hajaweza kulifumbia macho swala hilo, ameweza kufurahishwa sana na taarifa hizo za Zuchu kuweza kubeba ujauzito wake, na hivyo basi hajaona akaona sio vibaya aweze kumpatia zawadi yake ya kwanza. Msanii Diamond Platnumz ameshampatia Zuchu zawadi nyingi sana ikiwemo cheni za thamani, lakini pia pete za thamani, lakini pia meno yale ya gold ameshamzawadia mara kadhaa sana mwanadada Zuchu. Lakini siku ya leo ameweza kumnunulia Zuchu zawadi kubwa sana ambayo ni kama zawadi ya kuweza kumbebea ujauzito wake, na akampatia gari aina la Land Rover. Na Diamond Platnumz amefunguka na kusema kuwa gari hilo lina thamani ya zaidi milioni 100 kwa sababu anaamini mwanadada Zuchu ni mtu ambaye ana thamani kubwa sana kwenye maisha yake, na hivyo basi hatamani kuweza kumpa zawadi yenye thamani ndogo, na ndiyo maana akaamua kumnunulia gari lenye thamani kubwa kama hilo. Wengi tunafahamu Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wameanza mahusiano yao ya kimapenzi kwa muda mrefu, na tangu Zuchu aweze kuwa na msanii Diamond Platnumz, basi Diamond ameonekana ni mwanaume ambaye ametulia, yani hajawahi kutulia kama alivyotulia kwa Zuchu. Sasa maswali mengi yameibuka kwa mashabiki kuwa Zuchu amempatia nini Diamond Platnumz, lakini amemfanyia nini kikubwa ambacho kikamsababisha msanii Diamond aweze kutulia naye. Wengi tunafahamu Diamond Platnumz hapo nyuma kwenye mahusiano yake ambayo amewahi kuwa nao, wadada ambao amewahi kuwa nao ni wadada ambao walikuwa wakilalamika sana kuwa Diamond ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuchepuka, lakini pia anapenda sana mambo ya makando kando, lakini hatujawahi kumsikia kwenye mitandao ya kijamii mwanadada Zuchu hata mara moja akiwa analalamika kuhusiana na Diamond Platnumz. Na kwa sasa hivi hatujawahi kusikia tetesi za aina yoyote tangu msanii Zuchu awe na Diamond. Hatujawahi kusikia tetesi zozote za Diamond kufumaniwa na mwanamke wa aina yoyote, lakini pia kuonekana katika laba gesti zozote ambazo zimekuwa akionekanaga hapo nyuma. Watu wengi wameibuka na kusema kuwa huenda msanii Diamond Platnumz ameamua kutulia moja kwa moja, na pia akaamua labda ameamua kuoa au Zuchu kuna namna ameweza kumfanyia, kwa sababu tunajua Zuchu ni Mzanzibari bwana, labda kuna jambo ambalo ameweza kumfanyia mambo yetu yale ya faragha. Lakini swala kubwa ni hilo gari ambalo Diamond ameweza kumzawadia Zuchu kama zawadi ya kuweza kukubali kubeba ujauzito wake. Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz tayari ana watoto watatu ambao amekwisha wakubali na amekwisha waonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Wawili aliozaa na Zari, Tiffah na Nillan, lakini kuna mmoja alizaa na Tanasha Donna Mkenya ambaye ni Nasibu Junior. Hao ndio watoto ambao Diamond Platnumz huwa anawaposti sana kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini huwa ana be proud kwa watoto hao. Na tunafahamu aliwahi kuzaa na mwanadada Hamisa Mobetto, lakini mtoto yule aliweza kumkataa, na mpaka sasa hivi msanii Diamond Platnumz sakata lake na mwanadada Hamisa Mobetto halijaweza kuisha, na hiyo yote ni kutokana na Mama Dangote aliweza kusema kuwa Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto basi sio damu yao, kwa sababu yeye Mama Dangote anaamini anafahamu sana damu zao. Kwa hivyo basi msanii Diamond Platnumz Mpaka sasa hivi hajaweza kuwa na kauli yoyote kuhusiana na mtoto huyo Dylan, na ndiyo maana mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wana ugomvi mkubwa ambao umesababishwa na huyo mtoto. Hamisa Mobetto anachokiamini ni kwamba Dylan ni mtoto halali wa msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond amekataa swala hilo na hivyo hamuhitaji kabisa huyo mtoto, na anaamini watoto wake ambao anawahesabu ni watatu na huyu ambaye atazaliwa na Zuchu basi ndiye atakuwa wa nne. Lakini tumeona Hamisa Mobetto bado ameendelea kung'ang'ania swala hilo na mpaka kesho mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan anaendelea kutumia jina la Diamond Platnumz shuleni, lakini pia kwenye vyeti vyake mbalimbali, kwa sababu Hamisa Mobetto anachokiamini Diamond Platnumz ndiye baba halali wa mtoto wake ambaye ni Dylan. Sasa swala hilo liliweza pia kumsababisha Juma Lokole akaweza kumshauri mwanadada Zuchu anapohitaji kuzaa na msanii Diamond Platnumz anatakiwa kuwa makini sana. Kama ana makando kando ya huko pembeni basi ni vyema akajua ni nani mwenye ujauzito halali, kwa sababu mtoto atakapozaliwa ni swala ambalo litamuumiza sana endapo mama Dangote ataweza kuthibitisha wazi kuwa mtoto yule sio mtoto wao wa damu. Na akishathibitisha hivyo basi msanii Diamond Platnumz hatakuwa na kipingamizi cha aina yoyote, kwani mama yake ndiye mama ambaye anamsikiliza kwa kiasi kikubwa. Sasa Diamond Platnumz ameweza kumpatia siku ya leo Land Rover lenye thamani zaidi ya milioni 100 mwanadada Zuchu, na huenda atakapojifungua atampatia zawadi kubwa zaidi. Wengi wamefunguka na kusema kuwa Zuchu atakapojifungua mtoto wa kike basi inaonekana Diamond Platnumz atampenda zaidi, kwa sababu tayari Diamond ana watoto wa kiume wawili, wa kike mmoja ambaye ni Tiffah, na hivyo basi Zuchu atakapofanikiwa kumuongezea mtoto wa kike mwingine basi msanii Diamond Platnumz atafurahi sana, lakini pia ataweza kumpa zawadi kubwa sana mwanadada Zuchu kwa ile zawadi ambayo ataweza kumletea tena duniani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kumkabidhi gari la thamani mwanadada Zuchu baada tu ya kuweza kukubali kubeba ujauzito wake? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.